Mmeona yale mambo yametendeka Nairobi na huko Mlima Kenya juzi, si mmejionea? Na hakuna jambo ama kitu cha dhamana kwa nchi kuliko amani. Kweli si kweli? Amani yetu na umoja wetu ndio nguvu kubwa kuliko nguvu zingine zozote tulizo nazo kibinafsi. Tukiwa pamoja tuko na nguvu zaidi. Si hata Waswahili watuambie umoja ni utengano ni udhaifu. Sababu hatutaki udhaifu, hatutaki maafa. Mimi ningewasihi wale ambao mmeona wanachochea vijana wetu, na nilisema tusichochee watoto wetu kwa vizazi.
Vijana wengi wametumiwa kule Nairobi wakarep watoto wetu. Wasichana walikuwa wanaingizwa kwa motorbike, vijana wanakuja, vijana wawili watatu na motorbike, wanachukua msichana wanamweka kwa motorbike, wanakimbia na yeye. Vijana wametumwa katika police stations, wakaambiwa endeni mchome hii police station, mkimaliza yenda mchome hiyo police station. Wengine hata wamejaribu kuchoma police station hapa Matuu, wengine wamejaribu kuchoma police station kule Emali. Sasa wewe unaenda kuchoma police station. Sasa ule askari pia ni binadamu. Yule askari anajaribu pia kuchunga sisi. Wakati wewe unaenda kulala usiku, unatarajia yule askari akulinde. Wakati wewe unaenda kuchoma police station, wakati wewe unaingia pale straight ahead, unataka kubomoa ile hamari, unataka kuchukua firearms, unataka kuchukua guns. What else is the police supposed to do so that they guarantee your freedom and at the same time they also guarantee safety of the other Kenyans?
Kuna watu ambao wanachezea amani ya nchi. Na nyinyi mkienda msikize redio, ni kitu gani inaendelea kule Israel? Ni kitu gani inaendelea kule Iran? Mahali pale watu wanapigana, watu wale wanaumia zaidi ni akina mama na watoto. Na sisi akina mama tunataka kuambia wakabila wakiongozwa na Gachagua ya kwamba sisi hii ndio nchi ile ambayo tuko nayo na hatuna mahali pengine pa kwenda. Hatuna nyumba Marekani, hatuna nyumba South Africa, hatuna nyumba Dubai kama yeye. Sisi hapa ndiyo nyumbani na hatutaki nyumbani iharibiwe.